Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani aliyekaa na wewe ya kwamba wewe ni mbarikiwa.
Barikiwa.
Mwambie wewe ni mbarikiwa.
Wewe ni mbarikiwa.
Mungu ana mpango mzuri na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi wanadamu wanafikiria nini juu ya maisha yako. Wengine wanakuchukia tu kwa vile unavyotembea. Basi vile unavyotembea tu umewakosa tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanakuchukia maana wanafikiria mtakawana shamba. Sasa wanakuchukia tu, hata wanatamani usiwepo ili shamba liwe kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi aliyetupenda sisi. Katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 Biblia inasema ya kwamba akatupenda kiasi ya kuwa akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu, ili mimi na wewe siku ya leo tuwe tunafurahi nyumbani mwa Bwana. Mapenzi, tunapocheza na kumrukia Mungu hivi si rahisi kwa watu wote. Kuna wengine hawawezi, lakini tutashukuru Mungu kwa neema ya msamaha iliyotufikia katika maisha yetu, akatuhesabia haki na akatuweka huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hapa wapenzi, mimi maisha yangu kama ushuhuda, maisha yangu ni ushuhuda, na niko hapa nikaweze kumhakikishia mtu wa Mungu yeyote aliye hapa ya kwamba unaweza uko katika shimo la matope na wanadamu wanapokuangalia hata hawaoni msaada wowote kutoka kwako juu ya maisha yao, lakini kwa kuwa uko mikononi mwa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Sio vile watu wanavyokuona. Neno la Mungu katika Yeremia 29 mstari wa 11, Bwana anatuwasia mema, kutupa mwisho ulio wa matumaini. Haijalishi machozi ya sasa, haijalishi aibu inayotuzunguka leo, lakini Bwana anatuwasia kutupa mwisho ulio wa matumaini. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Na haya matumaini ya Mungu haipatikani kwa kunywesha chumvi, haipatikani kwa kunywesha maji ya baraka. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Uzima huu na mwisho mwema ambao Bwana anatuwasia haitokani na nabii, inatokana na neno la Bwana la uzima hili. Ili neno la Bwana hili lina uwezo kuinua maisha yetu, lina uwezo kutuingiza katika baraka ambazo Mungu ameziweka kwa utangulizi kwa ajili yetu. So ninakualika katika mkutano huu tukaweza kutembea katika safari kwa neno ambalo Mungu amenipa, na nina hakika ya kwamba Mungu atahudumia maisha ya kila mmoja wetu hata tunapofika tamati ya mkutano huu siku ya leo. Naamini ya kwamba kuna hatua ambayo Mungu atakuwa amechukua kila mmoja wetu. Kuna himizo la moyoni Bwana atakuwa ameliweka katika moyo wa kila mmoja wetu, ili tukaweze kuimarika na kudhibitika katika makusudi ya Bwana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe nilipokuwa tunapanga kuja huku Mamba, nikawa nafikiria ni neno gani Bwana ambalo na naweza kuzungumza na watu wako katika mji wa Mamba. Bwana akanipa ujumbe huu ambao nimeuweka kichwa ya kwamba The Beginner's Grace, neema ya mwanzilishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya mwanzilishi. Bwana akanipa hiyo ili nikaweze kuzungumza na kanisa lake katika mji wa Mamba. Neema ya mwanzilishi. Bwana asifiwe. Mwanzilishi ni yeye yule mtu awekaye msingi ama anayeshuhudia mwanzo wa kuwekwa msingi. Bwana asifiwe. Mwanzilishi ni yule mtu anayeweka msingi wa jambo ama Ameshuhudia msingi huo ukiwekwa. Huyo anaitwa mwanzilishi. Ameweka msingi wa jambo fulani, ama Mungu amemkabidhi maono mtu huyo kwa ajili ya kazi fulani ikaweze kufanyika. Kando na Mungu kukabidhi mtu mmoja maono, maana Mungu hupeana maono kwa mtu mmoja, na baada ya kupeana maono kwa mtu mmoja, kuna wale ambao yule aliyepewa maono anawashirikisha ya kwamba hivi ndivyo Mungu alivyonena nami. Sasa wale pia wanapata picha ya hayo maono kutoka mwanzo wake. Aya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya nani?
Ya mwanzilishi.
Neema ya mwanzilishi. Mwanzilishi ni yule anayeweka msingi. Mwanzilishi ni yule anayepokea maono ya jambo fulani litendeke. Ama mwanzilishi ni yule anayekuwepo kushuhudia msingi wa jambo fulani ukiwekwa. Mungu alipokuwa anamuita Musa akamwambia, utatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Alafu akampa nani? Bwana asifiwe. Alipomuita Musa, alafu akampa nani? Haruni ndugu yake. Pamoja na Haruni kina Miriamu wao wako hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Haruni na kina Miriamu ni watu ambao wameelewa. Amepewa Musa, lakini Haruni na kina Miriamu wana habari ya yale maono ambayo Mungu amepeana mtumishi wake yaweza kutimia. So neema ya uanzilishi iko juu yao, maana wameelewa kile Mungu anataka kitendeke. Oh, kanisa la Bwana liseme amen. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza kwa watu walio katika msingi, katika mji wa Mamba, katika kanisa hili. Kanisa la Bwana lisema amina. Nyinyi ambao tumekaa hapa, kando na sisi ambao tunarudi Ukunda, lakini nyinyi ambao Mungu amewaleta kwa madhabahu haya leo, ameinua mtumishi wake, amempa maono, yeye atawashirikisha kile ambacho Mungu amempa kwa moyo wake. Sasa nyinyi mnakipokea na mnaanza kutekeleza kama vile Roho wa Mungu alivyomwelekeza. Mwanzilishi ni yeye mtu aliye na picha ya mwanzo na picha ya mwisho wa tendo hili ambalo Bwana anataka litendeke. One who has a future, the picture of the start and the future picture of the vision. Mwanzilishi ana ufahamu ya mwanzo ambavyo vile Mungu anataka na anaiona mwisho, ana ufahamu wa kule ambako Mungu anataka maono haya yaelekee. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wakati huu. Nakushukuru Mungu wa baraka kwa neno lako la uzima. Neno hili Mungu naenda kuweka misingi thabiti Bwana katika madhabahu haya. Neno hili Mungu linaenda kusimamisha wanaume na wanawake watakaosimama katika imani Bwana, kukuishia na kukutumikia katika uaminifu, ambao mioyo yao Mungu haitakuwa tayari kusita hata kurudi nyuma, lakini kwa imani watasimama na makusudi yako, hata wewe ukajitukuze kwa mji wa Mamba, hata wewe ukajitukuze katika jamii zao, hata wewe ukajitukuze katika ndoa zao, hata wewe ukajitukuze katika biashara zao. Baba, naomba kwa jina la Yesu, kwa Uwepo wako katika utatu, kwa Roho Mtakatifu wako, e Bwana, nilete neno hili katika ufahamu wetu, likaweza kudhibitika kwa makusudi yako juu ya maisha yetu. Nakupa utukufu Bwana, maana wewe ni Mungu. Kwa Kristo Yesu Baba, naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Tupe Bwana sadaka ya makofi. Huo ndio msingi ambao nataka tuuzungumzie. Huo ndio msingi ambao nataka tuuzungumzie kwa siku ya leo. A beginner is one who lays a foundation or witnesses the start that it is small beginning. Inapoanza kana kwamba watu wanasema na hii sasa ni nini? Unajua kuna watu wengine saa hii wakipita hapa na wanasema kwani hapa kuna nini? Bwana asifiwe. Kuna watu saa hizi wakipita kwa hii njia, kwani kunaendelea nini hapa? Is at a small beginning. Bwana ameanzisha kitu kinaonekana kana kwamba kitakuwa, kana kwamba hakitakuwa, lakini Bwana amekianzisha. Ana ajenda, ana makusudi ya kuinua madhabahu yake ambao watu watakuja kuponya mioyo yao, ambao maisha ya watoto yatapata mwelekeo, ambako ndoa zitasimama, ambako faraja itapatikana kwa mioyo ya watu wake, kwa jina la Yesu. At the small, katika mwanzo huo mdogo wa kudharauliwa, lakini mwanzilishi ni yule anayeshuhudia makusudi ya Bwana yakianza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome kitabu hiki, kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa pili mstari wa 7 hadi 10. Kitabu cha Waamuzi mlango wa pili mstari wa 7 hadi wa 10. Anayepata aweze kutusomea na Mungu atakubariki. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango ni wa pili mstari ni wa 7 hadi 10. Ambaye amepata kwa Kiswahili aweze kutusomea.
Watu hao wakamtumikia Bwana siku zote. Watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioendelea siku zao baada ya Yoshua, hao waliokuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110. Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heresi, katika nchi ya vilima vya Efraimu, upande wa kaskazini wa milima wa Gaashi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo ilikuwa imetenda kwa ajili ya Israeli. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali.
Basi Bwana asifiwe. Hapa wakati Musa anaanza kazi ya ukombozi wa wana wa Israeli, nimetaja Haruni, nimetaja Miriamu, lakini Yoshua ni mmoja aliyekuwepo wakati wa Musa akiwashirikisha maono ya kazi ya Mungu ya kutoa wana wa Israeli Misri kwa utumwa awapeleke. Biblia inasema aliwaita wazee wa uongozi wa nyumba 12 ya wana wa Israeli, akawaeleza maono ambayo Bwana amempa, akawashirikisha. So kutoka kwa Musa Hawa watu waliokuwemo wakashuhudia na wakaelewa maono ambayo Mungu alitaka yatimilike. Mmoja wao alikuwa ni Yoshua. Bwana asifiwe. So kutoka kwa Musa hawa watu walikuwa na ufahamu. Mungu alizungumza na Musa na Musa akawashirikisha yale ambayo Bwana amemwambia, maana wao wako katika msingi wa kuanzisha huduma ya ukombozi. Akawashirikisha na wakabeba huo mzigo kama vile Bwana alivyokusudia. Wakatembea. Musa safari yake ikaishia njiani, lakini wajua nini, mtu wa Mungu, hakukuwa na shida ya kutoka kwa Musa kuendelea, maana aliyechukua Yoshua pia alikuweko mwanzo. Oh my God. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyechukua kutoka kwa Musa hakukuwa na shida, safari iliendelea mpaka wakafika Kanaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Maana Yoshua alipokea maagizo ya mwanzo kutoka kwa Musa ya kwamba hii ndio picha Mungu amenipa. So akawa yuko nayo katika moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
So alipoambiwa na Mungu ya kwamba kuanzia hapa chukua, alikuwa ana picha. Hata Mungu hakumwambia Yoshua jambo jipya, alikuwa anamwambia kama ulivyoambiwa na mtumishi wangu Musa. Hakuongezea mambo mapya, alimwambia kama ulivyo maagizo uliyopewa na mtumishi wangu Musa, kama ulivyoagizwa na mtumishi wangu Musa. Sasa akawa anamwambia aende vile alivyokuwa ameelekezwa na Musa, na Yoshua akachukua uongozi wa wana wa Israeli. Sasa kuanzia pale akaenda nao mpaka Kanaani, akawapea mashamba, akawaridhisha. Sikia, Biblia inasema baada ya Yoshua na wazee wengine waliokuwepo na yeye, waliokuwepo kutoka mwanzo, Musa akipeana maono, kwa wakati wao waliongoza wana wa Israeli kwa uaminifu.
Amen.
Kanisa la Bwana lisema amen. Waliongoza wana wa Israeli kwa uaminifu, na mioyo ya wana wa Israeli ikafanya nini? Ikamwelekea Mungu na kuyafanya yale Mungu anataka.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya Yoshua kufa na kuzikwa, tena likaongeza na kusema na baada ya wazee wengine waliokuwepo na Yoshua, kizazi cha kina Yoshua kilipoisha, wakazikwa wote. Sema wakazikwa wote. Sema kukainuka kizazi kingine. Biblia inasema hakikumjua Mungu wala hakikusikia habari zake. Bwana asifiwe. Hakikufanya nini? Hakikumjua Mungu wala hakikujua habari. Wakaanza kufanya nini? Wakaanza kwenda kwa waganga. Mwambie jirani, kwa waganga. Maandiko yamesema hivyo, si ndio? Kizazi kilichoinuka baada ya kizazi cha Yoshua na wazee wenzake walipokufa wakazikwa, kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua Mungu, hakina habari zake. Sasa badala ya kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu katika hoja za mioyo yao, wao wakaanza kupepa sasa kakoko kwa leso, wanaenda kwa mganga wakipatwa na shida sasa, maana hawajui Mungu na wala hawana habari. Sasa wakipatwa na shida, maana msingi wa Israeli ulikuwa Mungu amesema msiabudu miungu wengine wala msiige mifano ya maabudu ya mataifa mengine. Niabudu nini mimi? Mimi ndiye Mungu wenu, katika vita nitawapigania, katika magonjwa nitawaponya. Sema amen. Mimi nitawatoshelesha kwa mahitaji yenu. Lakini hawa, hiki kizazi kingine, sema hiki kizazi kingine kikakataa kwenda katika njia ya Mungu. Sasa nazungumzia juu ya neema ya mwanzilishi. Turudie watu wa Mungu, neema
Ya mwanzilishi.
Mwanzilishi ni yule anayeweka msingi wa maono. Ama mwanzilishi pia tunaweza kumpa nafasi tukasema aliyeshuhudia msingi wa hayo maono ikiwekwa katika mwanzo wake mdogo wa kudharauliwa. So ana habari za maono na makusudi ya Mungu, ni lipi anataka litendeke. Bwana asifiwe.
Amen.
So katika haya maandiko, kama kuna mtu tunaweza kumzungumzia aliyekuwa mwanzilishi ni Yoshua, na akaongoza wana wa Israeli vizuri. Sasa nataka nilete kwa hili kanisa, wapenzi, nyinyi ambao Mungu amewaleta katika madhabahu haya, nyinyi ambaye Mungu amewaleta kuwaunganisha na mtumishi wa Mungu huyu, kuna neema ya pekee ya uanzilishi ambayo Mungu anaenda kuachilia juu yenu. Na leo nitakuwa nazungumza habari ya mambo yanayowahusu watu walio katika uanzilishi. Nataka nilete mambo ya Mungu ambayo yanayowahusu ili hii kazi ya Mungu ikaimarike na hii kazi ikazalishe makanisa mengine. Wengine wako hapa na ni wachungaji. Umekuja uliokoka pengine juzi, kumbe kuna neema ya utumishi juu yako. Mungu amekuleta hapa uandaliwe, kazi hii ikiimarika, ukaweze kutumwa mahali kwengine kufungua kanisa. Lakini vizuri kulinda msingi huu ambao umewekwa. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
So nataka nizungumze neema inayohitajika juu ya watu walio waanzilishi. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
So mojawapo ya mambo yanayohitajika sasa, mambo yanayohitajika katika mwinjilisti, number one, a beginner should be sure of the calling or God's mission. Mwanzilishi ni lazima awe na uhakika na mwito ama na maono ambayo Mungu amepeana. A beginner should be sure of the calling or mission given by God. First Samuel chapter number 30. First Samuel chapter number 30, as from verse 7. Tunaweka msingi tu, alafu tutaendelea kwa kipindi cha pili tukimalizia. Mwanzilishi ni yule mtu ambaye ni vizuri awe na uhakika na mwito ama maono ambayo Mungu amepeana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Tatu. Nani anatusomea? Uko pale mama Mike. Tusomee.
Samueli wa kwanza mlango wa 30.
30 kuanzia mstari wa 7. Soma tu mama. Soma tu fika 19, kuna habari nataka tuipate hapo.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kuwafuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Mmisri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala nao, akampa maji ya kunywa. Kisha akampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, naye Kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, "Wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi?" Naye akasema, "Mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja mmoja. Bwana wangu aliacha, kwa sababu tangu siku hizi 3 nilishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto." Daudi akamwambia, "Je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo?" Naye akasema, "Uniapie kwa Mungu na kwamba hutaniinua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo." Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili.
Achia pale mama. Bwana asifiwe. Mwanzilishi, kile kitu kinahitajika katika maisha yake ni vizuri akaweze kuwa na uhakika, Bwana asifiwe, ya mwito ama maono ambayo Bwana amepeana. Kanisa la Bwana liseme amen. Ndugu zangu, kuna watu wamekaa katika mji huu wengi, si makanisa ni mengi, watumishi wa Mungu. Nawauliza, si huu mji wa mambo na makanisa mengi, lakini kila mtu Mungu humuunganisha na mtumishi wake atakayemwelekeza katika hatima yake. Kanisa la Bwana liseme amen. Katika huu mwanzo mdogo ambao yawezekana pengine hakuna kitu kinafanyika, kuna jamii ambayo kwa hiyo jamii Mungu ameleta mtumishi wake hapa, na jamii hiyo watoto wake wanaenda kuingia katika makusudi ya Bwana kwa kuunganika na mtumishi wake. Bwana asifiwe. Sasa Daudi ameitwa, ameenda katika vita, akirudi nyumbani, ngome yake ya Siklagi imevamiwa na Waamaleki, wamechoma, wameiteketeza na wamebeba vitu vyao vyote, mpaka watoto wake na wake zake wamebebwa, wanajeshi wake wote vitu vyao vimeenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wameonewa kwa mji huu, vitu vyao vimeenda, vimeenda, vimeliwa, vimechukuliwa. Kuna watu wamesoma, wana mali zao, lakini vimeenda. Elimu ya mtu imeenda yote. Wewe unacheza mtu kusoma apate degree, alafu akaa akifanya vibarua vya shilingi 50 kwa siku. Ni makusudi ya Mungu? Si makusudi ya Mungu. Amen? Si makusudi ya Mungu. Mungu anapara, anataka achukue watu wake. Sasa Mungu kabla Daudi awafuate Waamaleki akasema, Bwana, naomba unihakikishie, je, nikiwafuata hawa watu nitawapata? Maana ni siku 3 tangu wachukua, huo ni mwendo mrefu. Wameenda, wameingia Tanzania, wale wanaenda siku 3. Daudi akamuuliza Bwana, je, ni uhakika ya kwamba nikiwafuata nitawapata? Mungu akamwambia Daudi, hakika wafuate, maana hautakosa hata kimoja kwa vyote vilivyochukuliwa katika hema lako. Bwana asifiwe. Daudi alipohakikishiwa na Bwana ya kwamba Mungu amenihakikishia, akaondoka na jeshi lake. Wako wapi hatujui, lakini Mungu amefanya nini? Amenihakikishia ya kwamba watapatikana. Na kwa vile Mungu amekuhakikishia, atakuunganisha na watu. Oh my God. Bwana asifiwe. Kwa vile Mungu Amekuhakikishia mwisho wako mwema, atakuunganisha na watu ambao si wa visirani, ambao si wa vikwazo, ambao si wa kuumiza moyo wako. Atakuunganisha na watu watakao kuingiza katika wema anaoutaka Bwana. Haleluya, haleluya. So Daudi akaondoka. Biblia inasema alikuwa mgonjwa, alipokuwa mgonjwa wakaniona sina maana, wakaniacha nikufe. Kuna watu wengine hata kwa jamii wameonekana hawana maana, hakuna mtu anaona value ya maisha yako, lakini kuna Mungu wa mbinguni. Sema kuna Mungu wa mbinguni, kuna Mungu wa mbinguni ambaye haoni kama wanadamu. Bwana asifiwe. Kuna nani? Kijana ameachwa afe, hawahesabu ya kwamba amekuwa wafaida kwao katika uvamizi, amewepa mali, wamemwacha afe. Mwenyewe anasema nilikuwa nimeachwa kufa. Daudi akamfikia, akampa chakula. Walipompa chakula, akawauliza, wewe ni nani? Ili atuunganishe na mwisho wetu mwema, tupate vyote ambavyo adui amevitoa kwa maisha yetu. Kanisa la Bwana liseme amina. Mwanzilishi ni mtu ambaye anatakana awe na uhakika na maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mmekuja hapa, huyu mtumishi wa Mungu, haya maji naona ni ya kunywa. Mkifika mahali mwanze kuona analeta chupa hapa, naanza kusema nauza sasa chupa moja 500 500, mjua haya sio maono tulianza nayo. Bwana asifiwe. Mkifika mahali mwanze kuona anakoroga chumvi akisema siku hizi Mungu anabariki kwa chumvi, mtamuuliza, ah, mtumishi wa Mungu, hatukuanza na chumvi, haya maono ya chumvi yametokea wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanzilishi awe na uhakika ya kula anatoka na kule
Anaenda.
Mwanzilishi. Sasa unatembea katika mipaka hiyo ya kwamba nimetoka hapa na naenda wapi. Lazima uwe na uhakika katika moyo wako ya kwamba huyu ni Bwana ndiye ameniita, huyu ni Bwana ndiye amesema nami, ameniongoza kwenda kwa hilo kanisa. Na kama ni Mungu ndiye amekuongoza, hakika Mungu alikuongoza. Maana kama ni mtu alikuita kanisani, si ulikuwa na haki unaweza kukataa usije, lakini ndani ya moyo wako ukasikia msukumo wa kwenda. Nataka niwahakikishie watu wa Mungu sio bure. Kuna kitu ajenda Bwana ako nayo juu ya maisha kila mmoja. Kanisa la Bwana liseme amen. Haleluya. Mwanzilishi lazima awe na hakika ya mwito ya kwamba niko mahali pa sawa na hakika Mungu atanielekeza vyema. Sasa unabaki hapo. Amen. Mambo mengine yakitaka kutokea unasema hapana, mimi najua njia yangu. Namba 2, mambo yanayohitajika katika mwanzilishi. Jambo la pili, be ready to sow in the kingdom, expecting returns from God at his time. Be ready to sow, kupanda, in the kingdom, expecting returns from God at his time. Mhubiri mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 6. Mwanzilishi ni lazima kinachohitajika kwa maisha yake kama mwanzilishi. Hii neema ya mwanzilishi inamuhitaji mwanzilishi awe tayari kupanda katika hayo maono Mungu amepeana, awe tayari kupanda katika ufalme wa Mungu akitarajia malipo kutoka kwa Mungu kwa wakati ambao Mungu ameona ni vyema. Bwana asifiwe. Mwanzilishi ni mtu ambaye lazima awe tayari kupanda katika hayo maono Mungu amepeana. Lazima awe tayari kupanda katika ufalme wa Mungu, lakini malipo yake ya hayo anayoyafanya ampe Mungu nafasi mwenyewe, ampe mavuno yake kwa wakati anataka. Tusome hayo maandiko alafu tukaweze kumalizia. Tutaendelea sehemu ya pili. Soma mama, Mhubiri mlango 11 mstari wa kwanza hadi 6.
Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwamwagie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baba gani litakalo kuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua, yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini. Paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama juu. Naam, mtu akiishi miaka mingi na
Basi tunaweza kuachia pale Marko. Wakorintho wa kwanza 15 mstari mmoja tu 58. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Mwanzilishi, kinachohitajika katika maisha yake ni lazima awe tayari, awe tayari kupanda katika ufalme, kupanda katika maono ambayo Mungu amepeana, lakini moyo wake auache wazi kumpa Mungu nafasi yeye mwenyewe kwa majira yake kumrekeshea kwa jina la Yesu, amen. Nani yuko pale mwingine? Kama kuna mtu yuko pale, tunaweza soma haraka.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana
Msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote,
siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kanisa la Bwana liseme amen. Ndugu zangu, nyinyi mlio katika wakati huu wa kuweka msingi wa hii huduma katika mji huu wa Mamba, jambo ambalo katika maisha yenu litahitajika, nimesema ni kupanda katika hii kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Mtapanda wakati wenu, wakati mwingine mtatenga wakati wenu wa kuja kwa maombi. Bwana asifiwe. Mtatenga wakati wako wa kutembelea dada fulani hakuja kanisani, kwenda kumjulia ni nini kinachoendelea, ni kujinyima huko, maana ulikuwa na mambo yako mengine unatakana ufanye, lakini kwa ajili ya ndugu yako sasa natakana umkujie ukamjulie hali. Huo ni kupanda wakati wako. Bwana asifiwe. Mtahitajika kutoa fedha, mtahitajika, mahitaji kwa nyumba ya Mungu ni mengi. Mtapanda, mtatoa fedha zenu, mtatoa mali zenu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Maana mhubiri anasema ni wakati wa kutupa mkate wako katika maji mengi, kutupa mkate wako kwa maji mengi, na anasema kwa kuwa utakurudia kwa wakati wake, wakati wa Bwana ambao Mungu ataona mwanangu amejitoa kwa ajili ya kazi yangu. Hata wakati mwingine watu wasikuelewe. Watu saa zingine wanakuambia huyu amelewa na kanisa. Hiyo sio shida, tupa kwa maji mengi, wacha iende. Bwana asifiwe. Wacha iende na maji, lakini Bwana anasema kwa wakati wake atakurekeshea, atayakusanya kwa kifua chako. Je, mwajua nini watu wa Mungu? Unaweza kujinyima kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mimi niko hapa kama ushuhuda. Sikuwa naelewa yale baba yangu mzazi alikuwa anayafanya. Kulipokuwa kuna uhitaji katika nyumba ya Bwana, angetoa kondoo, angetoa mbuzi, angetoa ng'ombe ili kazi ya Bwana iendelee. Wakati huo tulikuwa wachanga, tulikuwa hata hatujielewi. Sisi tunaenda malishoni, tukirudi baba anasema kuna sherehe kanisani, chukua mbuzi fulani waende wafanye mboga. Sisi hatuoni, tunaona kama ni kupoteza vitu vyetu. Hatukuelewa ya kwamba hiyo neema ndio imetuleta mji wa Ukunda, tunalishwa na watu. Bwana asifiwe. Hatukujua ya kwamba yule mzee anapanda kwa ajili ya maisha yetu. Tunaishi mbali na nyumbani, tunakula, tunakunywa.
Maana vimeturudia. Bwana asifiwe. Amina. Unapopanda kwa kazi ya Bwana haupotezi. Vitaenda watu waone kana kwamba havina maana, lakini kumbe Mungu atavikusanya, na anapovikusanya kumbe atarekesha kwa njia moja, afungulie mtoto wako kazi, mwingine apate ndoa yake asisumbuke, maana Mungu amevirekesha. Anarekesha amani kwa watoto wako, analeta utele kwa malango ya watoto wako, analeta afya kwa nyumba yako. Sema amen. Maana Mungu mwenyewe anajua. Wacha niwaulize watu wa Mungu. Je, wewe unajua kutoka Januari mpaka Disemba ukiwa na afya njema inamaanisha nini? Basi wewe basi matibabu yako ni kwenda kununua Panadol. Wajua inamaanisha nini? Januari mpaka Disemba. Unasema jameni, nimekuwa na homa, umeenda ukanunua tablet ukameza. Na kuna mtu ambaye anachangiwa aende India. Kuna mwingine nimeona juzi anataka atoe milioni 15 aende India. Na wewe kwa neema ya Bwana umetoka Januari mpaka Disemba uko na afya yako. Hata kama una shilingi 2,000 wapendwa, si uko heri? Si uko heri?
Amen.
Bwana asifiwe. So neno la Mungu, neema ya mwanzilishi lazima awe tayari kuachilia vitu katika kazi ya Bwana. Maana Mungu wa rehema kwa wakati wake, sema kwa wakati wake, si wakati wako, kwa wakati ndiye anasema katika Wakorintho ya kwamba msitikizike, endeleeni kufanya kazi ya Bwana, maana Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, hawezi akapuuza kazi mnayoifanya. Mungu anaweka kumbukumbu ya mema ambayo watu wake wanaifanya katika kazi yake. Mungu anaweka kumbukumbu. Aliweka kumbukumbu ya Mordekai na akamkumbuka. Maana Mungu huweka kumbukumbu ya mema ambayo watu wake wanayafanya. So neema ya mwanzilishi, mtu yeyote ambaye yuko katika msingi, mtu yeyote yuko katika mwanzo wa maono, atahitajika kujitoa, atahitajika kutoa mali yake. Kabla tuje tupate mahali pa kununua shamba, hata kuja kununua shamba lazima tutatoa pesa ili tununue shamba letu. Sasa kanisa ijengwe, itahitaji waanzilishi kujitolea. Kanisa la Bwana liseme amen. Neema mwanzilishi lazima awe tayari kuachilia viende, na Mungu mwenyewe kwa wakati wake, Mungu mwenyewe kwa wakati wake ataanza kukurekeshea kwa njia tofauti tofauti, kwa njia ya watoto. Unaona tu watoto wako Mungu amewapa amani, unaona tu kuna utulivu katika biashara yako, Mungu anakupa neema inakuhifadhi. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu. Asante kwa hatua hii ya mwanzo, na tunakuamini kwa ajili ya hatua ya pili. Baba, neno hili lipate nafasi kwa mioyo yetu, neno hili likatuongoze na neno hili likatusaidie Baba, tukadhibitike katika makusudi yako, maana wewe ni mwaminifu na unatupenda. Pokea utukufu na heshima Bwana. Asante kwa ajili ya watu wako ambao umewaleta Bwana kulipokea neno hili. Naomba neno hili Mungu likadumu katika misingi ya watu wako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi,